Fursa hii kwanza kuwatoa wasiwasi wananchi wa Paje, watoe wasiwasi kwamba hakuna jambo lolote litakalofanyika pale bila ya serikali kuwashirikisha, na ziko taratibu za kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo wasiwe wanachukua maneno ya watu tu wanayozungumza, lakini wachukue maneno na kauli zinazotoka katika taasisi za serikali. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu watu wengine wanapenda tu kurusha taharuki hapa na pale ili wananchi wakasirike, waichukie serikali yao, ambalo jambo hilo halipo. Na bahati nzuri nilipofanya ziara mimi tulifuatana na Mheshimiwa Waziri Rahma Kassim Ali, waziri anayeshughulika na masuala ya ardhi. Mwanzoni kabisa kama alivyosema, ilikuwa tujenge eneo dogo tu la helipad ambalo nilikuwa ni mita urefu mita 200 na upana mita 200. Ni eneo dogo. Lakini mwaka 2015 kulifanyika utafiti. Kufanyika utafiti ikaonekana pia eneo hilo ni dogo hata kwa helikopta, kwa sababu helikopta nayo pia itahitaji eneo la maegesho, lakini pia ingehitaji jengo pia kuwepo katika eneo lile. Kwa hivyo lisingetosha eneo la mita 200 hadi 200. Wao wakati ule wakapendekeza basi hili eneo liongezwe liwe urefu mita 600 na upana mita 500. 2015. Lakini bado utekelezaji wa ule mradi haukuanza. Mwaka 2023 sasa kukaja na mawazo, utalii unavyokuwa katika nchi hii, lakini mawasiliano yanavyokuwa katika nchi hii, na pia congestion iliyopo, kwa maana msongamano wa ndege zinazotua katika uwanja wetu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, kwa sababu sasa hivi tuna mashirika zaidi ya 80 yanatua pale, na kama tulivyosikia kwamba uwanja ule ndio uwanja sasa hivi the busiest, kwa maana ndege nyingi zinakuja tua na kuruka. Lakini tuna na hizi ndege ndogo ndogo aina ya ATR, kuna aina ya Caravan zinazochukua abiria 13 na aina ya Cessna. Hizi nazo pia zinatua katika uwanja huo huo. Ikaonekana fikra, kwa nini tusiwe na uwanja mwingine ukiacha ule tunaojenga Kigunda, hasa kwa upande wa mkoa wa Kusini, na uwanja huo ukasaidia katika pia kukuza fursa za utalii. Ndio mawazo tulionayo katika serikali, itasaidia kukuza utalii, lakini pia itasaidia ile ile dhana ya kuwa na helipad katika eneo lile, helikopta zinaweza zikatua kwa ajili ya kutoa huduma pale zinapohitajika, zikitokea ajali kwa upande wa mashariki kule katika maeneo ya bahari, unaweza kwenda kufanya uokozi kwa urahisi zaidi. Mgonjwa katokea anahitaji kusafirishwa kwa helikopta, lazima kuwe na huduma facilities za kuweza kutua helikopta katika eneo lile. Tukasema, je, hatuwezi kuutanua sasa huu uwanja ukaweza kuchukua ndege ndogo ndogo aina ya Cessna, aina ya Caravan, aina ya ATR 42 zikienda zikatua katika eneo lile, tukasaidia zaidi kukuza utalii katika ukanda ule wa mkoa wa Kusini. Na mawazo hayo hayo tunayo ndani ya wizara, utekelezaji wake tunaupanga kwamba pamoja na kuweka huduma za usafiri wa anga, lakini pia tuunganishe na mfumo wa barabara zetu. Tumejenga sasa barabara inayotoka Jozani, Charawe, Ukongoroni. Kasema kama tutajenga bridge katika eneo lile. Watu wengine wanaona kama ndoto tu. Hayo ni mawazo ambayo ni mawazo ya kujenga uchumi wa nchi. Ukijenga bridge kutoka Ukongoroni ama pale Charawe kwenda zako mpaka Chwaka, utakuwa umeshaunganisha kaskazini na kusini. Mtalii anaweza kusafiri kote huko bila kupitia mjini. Katoka Nungwi, kaja Mateme, kaja Chwaka, Chwaka kakrosa akaingia Ukongoroni, Ukongoroni akaenda zake Bwejuu, Makunduchi, tayari. Sasa haya ni mawazo ambayo yanajengwa chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuimarisha huduma za usafiri na mawasiliano katika visiwa hivi, na hasa tukitilia maanani kwamba Zanzibar ni visiwa vya utalii. Sasa Tukafanya survey nyingine mwaka 2023 mwezi Septemba, tukazungumza na regulator ambaye regulator ni TCAA. Tukafanyika ziara ya pamoja TCAA, tukawaeleza dhamira ya serikali na wenzetu kutokana na sheria na taratibu, lakini pia na vigezo vya kimataifa, wakashauri kwamba hapa mnaweza mkajenga uwanja wa ndege, lakini ukakata kwa mahitaji ya ndege ndogo ndogo, lakini pia ukaweza kutumika pia kwa kutua na kuruka kwa hizi helicopter mwaka 2023 mwezi wa Septemba. Kwa hivyo kutokana na idea yao hiyo na kwa kuzingatia sheria zilizopo na kanuni zilizopo za usafiri wa anga za mwaka 2017, tukasema hapa sasa katika eneo hili tuliloliweka lililokubalika mwanzo la mita 200 hadi 200 pana na urefu halitotosha. Sasa tufikirie faida zitakazopatikana na ili kuweza sasa kuongeza hilo eneo ndilo tulilofikiria mwanzo. Na kwa mujibu wa sheria na kanuni za TCAA wanasema lazima mkitaka kujenga uwanja huo basi msipungue urefu wa mita 2000 lakini na upana wa mita 400. Itakuwa ni eneo kubwa, lakini faida yake ni kubwa sana. Faida ni kwa mkoa wa Kusini, kwa wananchi wa mkoa wa Kusini, lakini pia faida kwa uchumi wa nchi hii. Na hakika wakati walipokwenda huko walifanya mazungumzo na serikali ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo, lakini pia masheha walikuwepo katika kulitambua hilo eneo pengine ambalo lingeweza kuhitajika. Maamuzi hayajafanyika, lakini hata pale ambapo sasa serikali itaamua kwamba sasa tunaanza ujenzi huo, wananchi wote kwa utaratibu wanashirikishwa kikamilifu, wanaelezwa dhamira ya serikali, wanaelezwa mahitaji yaliyopo, wanaelezwa pia faida itakayopatikana na fursa zilizopo. Na humu mwingine mote ndicho kinachofanyika. Tumefanya kazi hiyo kwa upande wa uwanja wa ndege wa Pemba ambao sasa nao unataka kutanuliwa ujengwe uwe uwanja wa kimataifa. Tumefanya mikutano mingi na wananchi. Sisi hivi karibuni, kabla hata ya awamu hii, huko nyuma kulifanyika mikutano mingi, kuliundwa kamati ya mawaziri, walikwenda wakazungumza na wananchi wa Furaha Mvumoni, wananchi wa sehemu za Pujini, wa Pujini ndio wote wamekaa wakazungumza na wakajua kwamba huu ndio utaratibu ambao serikali unataka kuchukua. Huwezi kwenda kukaa ukazungumza na wananchi kabla hujajua eneo pengine unaloweza kulihitaji. Unaweza kwenda kukutana na watu ambao hata hawataathirika. Sio kama unanifahamu? Yaani lazima kwanza, step ya kwanza ni kujua eneo, kuliidentify eneo hili ndilo linaloweza kuhitajika. Baada ya kulijua eneo hili litakaloweza kuhitajika, tunatizama ndani ya hilo eneo kuna nyumba ngapi, nyumba za aina gani, kuna vipando vya aina gani. Sasa ukishapata taarifa hizo, ndo unaanza sasa kuandaa vikao vya kuzungumza na hawa wahusika. Vinginevyo ukienda kabla ya kufanya kazi hiyo, utakwenda kuchukua kila mtu, wala mwingine hahusiki. Sasa na vikao vya namna hiyo vya kubeba watu wote, wengine hata hawahusiki, vinakuwa havina tija. Nazungumza na watu ambao wawa ndio wahusika, pengine wanaweza kuwa 5, wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 20. Kwa hiyo mna target wale watu ambao wataathirika na lile zoezi, na ndio maana tulisema basi kwanza identify eneo. Baada ya hapo ndo tutakwenda sasa kuorganize mikutano, kuandaa mikutano ya wale wanahusika, tunajadiliana nao mpaka waridhike. Tukisharidhiana nao ndio shughuli zinaanza. Kwa hivyo hilo suala la mabango, kwa nini yanawekwa mabango? Kwa kawaida kama mnataka kuanza ujenzi mwaka huu, Usipotoa notice, kama kuna nyumba 20 sasa hivi, usipotoa notice wataanza kujenga na watu wengine. Sasa kwa nini tuwaruhusu watu wakajenge mahala ambapo tunajua kabisa kwamba hapa mahala pataendelezwa? Aliyekuwa yupo ndo kesha kuwepo. Kwa hivyo tuna deal na huyo ambaye yupo. Lakini ukisema unaliachia, ina maana baada ya siku 3 utakuta misingi. Sasa sisi tunawapa notice kwamba hapa mjue tu eneo hili, hata wengine washajua kwamba eneo hili litajengwa, anamuuzia mtu mwingine aliyekuwa hana habari. Sasa unaweza kumlisha hasara yule mtu mwingine pia. Lakini pia unawapa notice wananchi ili wajitayarishe psychologically katika eneo hili, pengine kuna mradi wa maendeleo ambao utatekelezwa. Kwa hivyo yeye aanze kufikiria kutafuta mahala pengine. Hii notice wala isi, in fact notice hizo zina faida kwao, na hata kwa wewe unaitaka kwenda kununua eneo lile, ukiona bango unasema mbona hapo pana bango hili? Kwa hivyo unaacha. Hatutaki watu wapya waanze kuingia katika maeneo ya miradi ambayo inakusudiwa kuendelezwa. Waliokuwepo tutadili nao kwa mujibu wa taratibu za kisheria za ulipaji wa fidia.